Child marriage happens. Maybe it was not here, but it's before. Child marriage is encouraged from the time, mostly from the time a child, a girl, is performed FGM, isn't it? Families and communities believe, well, she is ready. She is ready for marriage, isn't it? At what age girls are performed FGM? What are the ages, basically? The range, 12 to 14. And someone was saying it can be even earlier than that. But you and I know that a child of 12 years is not, her body is not yet developed to take responsibilities of being a wife and be expected to be a mother. So I want us to put ourselves in the skin of the hundreds of thousands or maybe half a million of mothers in this region and say, if I would not give away my child to be married at the age of 12 or 14, what should I do to explain and to convince another mother to say, you know what, don't do what I wouldn't do to my own child?
We have a few challenges in dealing with these cases. One is most cases are not reported to the police offices. Another challenge which we have is the shelter for survivors who came when reporting the case. After reporting the cases, they are afraid being back home.
Yeah.
That is our challenges. Thank you. Watoto mpo?
Tupo.
Naomba mseme kwamba ukeketaji basi. Ukeketaji basi. Hatutaki kuolewa. Hatutaki kuolewa. Tunataka kusoma. Mnapotishiwa kwenda kukeketwa, naomba muende kwenye vituo vya polisi mkatoe taarifa. Msiogope, mtahudumiwa bure. Mimi nataka nyinyi watoto mje kuwa kama mimi, muwe kuja mkuu wa dawati. Mnanisikia watu wazuri? Ndio. Kataeni kuolewa.
Kwa kuwa viongozi wa dini tumepata msaidizi ambaye amekuja kutuunga mkono hapa Tarime, nafikiria tutafanya kazi vizuri vizuri zaidi na hatimaye ukeketaji katika wilaya ya Tarime utakoma. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi wa dini wa wilaya ya Tarime tunaomba ushirikiano mkubwa, lakini hasa kutoka kwa wazazi. Wazazi tunawaomba mbadilike, yale mnayapokea makanisani, misikitini, myafanyie kazi. Hakuna kanisa wala msikiti unaunga mkono swala la ukeketaji wala ndoa za utotoni.
Ukeketaji Z. Ukeketaji Z. Ukeketaji Z. Elimu hoye! Yeah. We are told that this is a practice which is everywhere. But Mara and Tarime in this case said we want to be the champion, we want to be the example to the whole nation of Tanzania that it can be defeated, we can make it, and we can join hands, not only the leaders, but with the schools, with the parents, with Children themselves, we can stop this practice.
And I want to suggest to you that all the leaders from government, from religious leaders, traditional leaders, business people who are in this area, mothers, parents, youth, all the leadership, we need to establish something which I would call an alliance. I'm saying a body around which we are going to be coordinating all our activities. When we have this body, we can plan together, we can monitor what is happening, we can identify the challenges, we can see where we need to put much more efforts in our work. So while I salute you, but I suggest that you get a little bit more organized around this alliance. It's up to you how you are going to organize it, but I think it's important that we don't work in a fragmented way. We work around one body, one plan. Tarime and Mara a free zone of gender-based violence, where women are not beaten, where women are respected, women are loved. If they make a mistake, talk to them. They have intelligence to understand. They will change their attitude. But we have to say, beating of women,
Namshukuru sana Mungu kwa kunifikisha hapa. Wengi waliapa kiapo kwa kujinyonga na kamba, walisema takeketwa, Mungu mwenyewe kapanga. Walisema siolewi, Mungu mwenyewe kapanga. Walisema nitakufa, Mungu mwenyewe kapanga. Namshukuru sana sista kwa kufungua kituo hichi, masista gele. Walisema siolewi, kisa sitakeketwa, washindwe na walegee. Mwenyezi Mungu niepushe mbali, hawajui kuwa Masanga ni kituo bora cha elimu Tanzania. Tufanye kazi kwa wazee wa kimila, wasije kutia fora kama ndazi na mila. TFGM niyafanya kazi, gharama zitakupata mwanangu, kaza msuli, tuepuke janga hili. TFGM Tanzania fanya kazi, ngaliba wembe chini, mtukuze Mungu juu. TFGM Tanzania fanya kazi, gharama zitakupata mwanangu, kaza msuli, tuepuke janga hili. TFGM Tanzania fanya kazi, ngaliba wembe chini, mtukuze Mungu juu.
Matanga nimepikwa kwa dhamira ya mafunzo mengi, nimejifunza sama za ukeketaji, kiapo nimekula kunyanyua Biblia, hivyo mimi sitakumtukuza shetani. Shetani hajalana ndugu zangu wakuni, anatumia kila namna tuweze kumtukuza. Lipa kwanza hii gharama, mithali yenye dhamana. Hapo vipi baba mama nanolopendana, Mungu Baba waokoe watoto na mama zao walokumbwa na majanga, waweke wembe safi. Nachukua empire nageuza kama nyasi na chana kama karatasi, silaha naweka wazi na nje la kupiza kisasi kwa mwendo karatasi. TFGM
Tanzania fanya kazi, gharama zitakupata mwanangu, kaza msuli, tuepuke janga hili.
Asema neno moja tu, alafu amkabidhi mama pale viapo hivyo.
Viapo hivi ni vyetu Mangaliba tuliofanikiwa kupata mafunzo ya Biharamulo Rubondo. Kwa kuwa tumeacha ukeketaji, tumeweka wembe chini.
Makofi kwa kina mama wa Sea. Wao wanasema kwa kuwa wameamua kuacha ukeketaji, wameapa na dumu viapo hivyo walivyoviapa. Asanteni basi, kipindi wanatoka mama. Makofi kwa vigelegele kwao. Makofi, makofi na vigelegele wanatoka. Basi kwa hali hiyo wanaburudisha.
I'd like to acknowledge also the parents and the teachers of the school, which we had a moment to briefly visit, and to thank Sister Barbara and the Daughters of Charity for the leadership of Sister Germaine and TGFM, which is determined to terminate FGM. Thank you. I'd also like to greet the leaders of the NGOs and the CBOs, in particular, the extraordinary staff of the Graca Machel Trust and Children's Dignity Forum, who are UNFPA's partners. Lastly, I would like to reserve a greeting for our honored guest, who I will return to later. Watoto, usikate tamaa, shikilia ndoto yako. Wazazi, tuwalinde, tuwapende. I would like to just briefly say that to the young people of Mara, and in particular Olkesangia, you have taken leadership in updating certain traditions and cultures. You're upholding your culture while abandoning traditions that can be harmful. And for that, we thank you.
Networking and coordination of the programs in Mara region focusing on FGM and GBV needs to be strengthened in order to have a strong communal voice for advocacy, education, and systematic strategy to work for the end of all gender-based violence, including FGM. Legal and counseling centers need to be established in areas where girls can access them freely, and also for these centers to advocate for the girl child. Masanga area, and actually it was Shirati, and now it is weaved, but it is encountering a good number of challenges from the legal point of view, political side, medical, commerce, economic. So there are so many angles where people are sitting together and discussing, nothing will go wrong. So our family gathering here is also a point of sharing. And we are blessed to be with you as our mother to hear and share with your wisdom. So I thank you very much for your presence.